Viongozi wa kimila, na hii afande itatusaidia kutokana na matatizo tulionao katika mkoa wa Manyara. Tuna matatizo moja, kubaka ni kosa ambalo ni kubwa sana sasa hivi kwenye jamii ya mkoa wa Manyara. Kwa takwimu za mwaka jana, sisi tulikuwa wa pili kutoka Iringa, na hapo nilikuwa nadhani Petia walikosea kidogo, kwa sababu kila siku kesi ya kubaka inakuwa reported kila siku iendayo kwa Mungu, na ni kati ya jamii kwa jamii, yani familia kwa familia, ndugu na ndugu ndio wanabakana ndani. La pili, tuna matatizo ya mauaji. Mauaji makubwa yanayotokea kwenye jamii yetu ni nayo ni kati ya jamii kwa jamii, watu walio na mahusiano. Na hii yote ni kwa sababu tumeanzia mafunzo na polisi jamii, ndio maana unaona watu wengi wamekuja kwa sababu wameanza kutuelewa, na naamini ikifika mwakani atapungua. Lakini lingine, hata mwaka jana kulikuwa na ugomvi sana wa wakulima na wafugaji, nayo ameweza kupungua kwa sababu ya elimu tunayoitoa. Wizi wa mifugo, hayo ndio makosa ambayo ni makubwa sana kwa mkoa wetu, afande Inspector Jenerali wa polisi.
Nchi yetu bado iko stable. Nilikuwa naangalia takwimu za mkoa wa Manyara, RPC alikuwa ananipa taarifa kama alivyokuwa anaeleza. Nimeona tuna wizi sana wa pikipiki, wizi wa pikipiki, wizi wa pikipiki. Nikwambia Mtanzania akishanunua pikipiki yake moja alafu akaibiwa, umemrudisha nyuma sana kimaendeleo. Kwa hiyo nimewapa maelekezo kwamba sitaki kusikia habari ya wizi wa pikipiki. Tuhakikisha kwamba tunafanya operation kubwa. Lakini la pili lililojitokeza, amezungumzia swala la mauaji. Nilikuwa naangalia mauaji. Mauaji yenyewe, ndugu zangu viongozi wenzangu, ukiangalia ni wivu wa mapenzi. Ndio motives, kitu cha kwanza, hiyo sababu kubwa, wivu wa mapenzi. Unamuua mwanamke anakufa, wewe baadaye unahukumiwa kunyongwa. Sijui kama inasaidia. Kwa hiyo pale polisi nafasi yake ni ndogo sana kwenye mauaji ya mapenzi yanasababishwa na mapenzi. Nafasi ya polisi kuzuia makosa hayo madogo sana. Sana sana tufanye kwenye mikutano, tuzungumze, twende kwenye vyombo kusema hapana, mapenzi, mke wako akikataa, tafuta mke mwingine. Lakini ukiacha hiyo, sababu nyingine ya mauaji nimeona ni ulevi. Sasa ulevi, njia pekee yake ni kuhakikisha kwamba mabaya yanafungwa kwa wakati ambao unatakiwa, lakini tutoe elimu kuhakikisha kwamba ulevi basi usipitilize za kiasi.